Sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa anauliza, hospitali ya Vwawa wilayani Mbeya inakabiliwa na changamoto kubwa ya uhaba wa vitanda. Je, ni lini serikali itajenga wodi kubwa ya kina mama? Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI Selemani Jafo anajibu.
Kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Juliana Daniel Shonza, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, hospitali ya wilaya ya Mbozi yani Vwawa ni hospitali iliyopandishwa hadhi kutoka kituo cha afya kuanzia mwaka 2001. Kwa sasa hospitali hiyo inahudumia wagonjwa wengi kutoka halmashauri ya mji wa Tunduma, wilaya ya Momba, wilaya ya Mbozi na wilaya ya Ileje. Ili kuboresha huduma za uzazi katika hospitali hiyo, serikali katika mwaka wa fedha 2017-2018 imepanga kutumia jumla ya shilingi milioni 180 kwa ajili ya ukarabati ya wodi ya wazazi baada ya kujifungua, yani postnatal ward, ambayo itakuwa na uwezo wa kuhudumia wagonjwa wengi kwa wakati mmoja na kuondoa msongamano uliopo hivi sasa.
Mheshimiwa Juliana Shonza, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa majibu ya waziri, japokuwa niseme kwamba majibu haya hayaridhishi na wala hayajatosha. Mheshimiwa Naibu Spika, swali langu la msingi nilitaka kujua kwamba serikali ina mpango gani wa kujenga wodi jipya la kina mama katika hospitali hii ya wilaya ya Mbozi, ukizingatia kwamba hospitali hii, Mheshimiwa Naibu Spika, inahudumia wilaya mbili mpaka sasa, na hali halisi jinsi ilivyo pale kuna vitanda 25 tu vya kina mama vya kulala baada ya kujifungua, lakini kwa siku wanawake wanaozalishwa katika hospitali hiyo ni wanawake 42 mpaka 50. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, kukarabati ili jengo hakuwezi kusaidia. Kwa hiyo swali langu la msingi nataka kujua kwamba serikali ina mpango gani wa kujenga wodi jipya na kubwa la kina mama. Swali langu la pili, katika swali langu la msingi pia nitaka kujua kwamba serikali ina mpango gani wa kujenga hospitali ya wilaya ya Momba, kwa sababu mpaka sasa, na ni jambo ambalo nimekuwa nikilipigia kelele sana katika bunge hili kwamba hospitali wilaya ya Momba mpaka sasa hawana hospitali ya wilaya. Hali hiyo inapelekea usumbufu sana, kwa sababu mara nyingi wanalazimika kuja kutibiwa katika hospitali ya Mbozi ambayo pia nao jengo lake ni dogo. Kwa hiyo swali la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba Mheshimiwa Naibu Waziri aniambie kwamba ni lini sasa serikali itajenga hospitali ya wilaya ya Momba. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la dadangu Juliana Shonza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ajenda kubwa ya serikali kwa mfano pale nani, kwa sababu haya yote naomba niwaambie waheshimiwa wabunge, haya yanatokana na needs za wabunge wenyewe tunavyokaa katika vikao vyetu. Tunavyokaa katika vikao sasa ndio tunafanya priority nini kifanyike. Na eneo hili sasa imeonekana priority ya kwanza ni lazima tutenge milioni 180 kwa ajili ya kufanya ukarabati huo. Kwa hiyo naomba niseme mipango hii yote lazima inaanzia kwetu sisi wabunge katika maeneo yetu tunapofanya needs assessment, tunapofanya mipango yetu. Lakini kuhakikisha Mheshimiwa Juliana ni kwamba serikali tutafanya kila liwezekanalo. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba kama unavyopigania haki za kina mama na haki za watoto katika eneo lako, tutafanya kwa jinsi gani tutafanya, kwa sababu pale Vwawa ndio ukiangalia sasa hivi ndio kama makao makuu. Sasa kama serikali itafanya licha ya ukarabati huu, lakini tutaangalia nini kingine kifanyike. Lengo kubwa ni kina mama na watoto pale, hasa wanaozaliwa, waweze kuwa katika mazingira salama. Lakini swala zima la hospitali ya Momba, hili jambo kama nilivyosema awali, lakini hata hivyo ndio maana nilikuwa naongea na mkuu wa mkoa wetu wa Songwe Mama Chiko Obao wakati tunafanya mikakati ya ujenzi wa ukarabati wa vituo vya afya 100, na yeye aliweka kama priority jinsi gani tutafanya, na aka-identify kwamba Momba haina hospitali ya wilaya. Tulibadilishana mawazo pale jinsi gani tufanyike kwamba katika eneo lile la awali ambalo limepangwa kama kuwa makao makuu ya halmashauri ya Momba, jinsi gani tufanye sasa kile kituo cha afya cha pale tuikiwekee miundombinu ya kutosha. Lengo kubwa ni kwamba wananchi wa eneo lile waweze kupata huduma ya kutosha. Kwa hiyo Mheshimiwa Juliana, naomba nikuhakikishie kwamba tutafanya kila liwezekanalo katika makao makuu ya Momba pale tunaenda kufanya uwekezaji mkubwa sana ndani ya kipindi hichi kabla mwezi wa 7. Changamoto ya pale ni kwamba siku zote ilikuwa ukililia wananchi wa kule kwamba wanapata shida, na serikali tumesikia kilio hichi, tutaenda kufanya kazi kubwa ya kutosha kuwasaidia kina mama na watoto katika maeneo yale.
Mheshimiwa Josephine Genzabuke, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ili niweze kuuliza swali moja la nyongeza.
Matatizo yaliyopo Momba ni sawa kabisa na matatizo yaliyopo katika mkoa wa Kigoma, ikiwa ni katika wilaya ya Kakonko na Buhigwe. Wilaya hizo ni mpya na zimekuwa zikipata huduma kutoka kwenye wilaya mama. Ni lini wilaya ya Kakonko na Buhigwe zitapatiwa hospitali za wilaya?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Gazabuke kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, ni kweli kama anavyosema Mheshimiwa mbunge Gazabuke, ni kweli Kakonko wanatumia kituo cha afya pale Kakonko, lakini hali kadhalika Buhigwe hawana hospitali ya wilaya, na ndio maana kipindi kile hata nilivyofika Kakonko na Buhigwe tulifanya makubaliano fulani kwamba nini kifanyike kufanya mipango ya awali kurekebisha hapa. Ndio maana sehemu ya Buhigwe sasa hivi kwanza tunaenda kufanya ukarabati mkubwa kufanya kituo cha afya cha Buhigwe, tunakipatia wodi ya upasuaji na wodi kubwa ya wazazi na vifaa vyote vinavyowezekana, na jambo hili tunalipanga kama Mungu akijalia, kabla ya mwezi wa 8 tutakuwa tumelitekeleza hili. Tutaenda kufocus na wenzetu wa Kakonko pa jinsi gani tufanye, lakini kifahamu fika kwamba juzi jana nilikuwa naongea na wabunge hawa wahusika na wewe Mheshimiwa mbunge kwamba jinsi gani tutafanya hata kama ya madaktari walioenda kule ni wachache. Katika swala zetu lile la mchakato wa ajira tutakuja hapo baadaye, tutaongeza idadi ya wataalamu kwa sababu ukiachia miundombinu, lakini swala human resource ni jambo la msingi, lakini hilo lote kwa mkoa wa Kigoma tutaenda kulipa kipaumbele wananchi wa Kigoma waweze kupata swala zima la afya ya msingi.
Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Tatizo linalokabili wananchi wa Mbozi kwenye swala la hospitali ya wilaya linafanana kwa kiasi kikubwa na hospitali ya wilaya Hai katika mkoa wa Kilimanjaro. Mheshimiwa Naibu Spika, hospitali hii ya wilaya Hai ilianza kujengwa zaidi ya miaka 10 iliyopita, wakati huo mji wa Hai ukiwa na wakazi wasiofika 10,000. Na mji wa Hai leo ni mji unaokua kwa kasi kuliko miji yote katika mkoa wa Kilimanjaro, ikiwa katika kipindi cha miaka 10 mji wa Hai umefikisha zaidi ya wakazi 50,000. Hospitali hii imekuwa inajengwa kwa awamu kwa awamu, lakini kuna tatizo moja kubwa la msingi ambako wanaume na wanawake wanalala katika wodi moja. Jambo hili nimeliwitness mwenyewe Mheshimiwa Naibu Spika, na nimetembelea hospitali hii wiki iliyopita kushuhudia hali hii. Nachomwomba naibu waziri katika hatua ya sasa, kutokana na hali ya unyeti wa hospitali hii, na ikiwa vile vile ni hospitali ambayo iko katika barabara kuu ya Arusha Moshi ambayo inahudumia wagonjwa wote wanaopata ajali katika barabara ile, rai yangu kwako Mheshimiwa Waziri ni kutenga muda wako tuweze kutembelea pamoja hospitali hii, tuone kwa pamoja uzito wa tatizo lililopo, kisha serikali tutafutie ufumbuzi wa kudumu kuhusu tatizo hili.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mbowe, mbunge wa Hai kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza naomba nikiri takriban ipatazo wiki 9 kama sio 10 nilikuwa pale Hai. Nilienda kuitembelea hospitali ile na nimeweza kubaini kwamba mchakato mkubwa hasa unaofanya na injinia wetu pale katika lile jengo la kina mama linalojengwa hapa. Kwa kweli nimefarijika na nimefurahi sana kwa mkakati uliopangwa pale kwa kutumia kwamba hizi force account, kazi kubwa inayofanyika pale. Kwa hiyo jambo la msingi ni kwamba kama serikali pale kuna kazi kubwa tunaendelea nayo kuifanya, na nikuhakikishie, japokuwa mimi nisema nimekubali wazo hilo la kwenda pamoja, lakini nimeshakwenda tena na tumesha identify na nimeshatoa maelekezo nini wanatakiwa wafanye. Lakini nimemshukuru sana DMO wetu pale kwamba kwa kazi kubwa anayofanya management ya hospitali ile, lakini nimetoa maagizo sasa wafanye kuangalia rasilimali zilizokuwepo kama majengo yaliyokuwepo pale, nini yafanyike, wapange mpango mzuri. Lakini kazi kubwa tunaenda kufanya kukamilisha lile jengo kubwa linalojengwa pale ambao ni jengo la mfano, na mimi nimetolea mfano hata nilivyoenda Siha kule nikaambia kwamba aigeni kwa wenzenu wa Hai kwa kutumia force account, kutumia fedha ndogo na kufanya mabadiliko makubwa ya kiafya. Kwa hiyo naomba nikuhakikishie kwamba serikali imeweka kubwa pale, lakini hata hivyo na mpango wa kwenda Hai na waziri wangu amepanga hilo, kwa sababu Mheshimiwa Rais ameshaelekeza swala zima la matumizi ya fedha, lazima tukahakiki swala zima la fedha, miundombinu ya barabara, lakini swala zima la hospitali yetu na jinsi gani tutafanya hospitali ile iweze kuwahudumia wananchi wetu vizuri, wananchi wa Hai.
Mheshimiwa Ndassa, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Matatizo yaliyopo Mbozi Viwawa yanafanana sana na kituo cha afya cha Malya.
Kituo cha afya cha Malya kinahudumia Maswa, Malampaka na Kwimba. Je, Mheshimiwa Waziri, kwa sababu kituo cha afya cha Malya kwa sasa kimezidiwa, miundombinu ya majengo na vyombo vya kusaidia wazazi havitoshi, serikali ina mpango gani sasa wa kuwekeza angalau adha zilizopo pale ziweze kupungua?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu mafupi tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ndassa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, hii sehemu ya Kwimba ina majimbo mawili, jimbo la Ndassa na nani, lakini ukiangalia hospitali yetu ya wilaya na kule anakosema Malya ni kweli. Na ndio maana Mheshimiwa mbunge, naomba nikushukuru katika initiative zako za kutusumbua mimi na waziri wa afya, ulileta kituo hichi cha afya cha Malya kiweze kipewa kipaumbele. Na sisi Wizara ya TAMISEMI tumeshapitisha bajeti yetu na Wizara ya Afya imepitisha bajeti yetu. Ni kwamba sasa hivi tunaenda kufanya uwekezaji mkubwa katika kituo cha afya cha Malya, na naomba nikuhakikishie kwamba ombi lako kama Wizara ya Afya, kama Wizara ya TAMISEMI tumelichukua, tunaenda kufanya ukarabati mkubwa katika zile vituo 100 na Malya ikiwepo mojawapo, tunaenda kuwasaidia wananchi wa jimbo lako.